Indomie. Kwa hapa Tanzania kuna msambazaji anaitwa Brand Distributor ndo anasambaza hizi tambi. Kwa mwezi wa 10 na wa 11 tumeandaa shindano kwenye shule za msingi, tumezichagua kama shule 30 kwa kuwawezesha wanafunzi kuzijua na kuzielewa na jinsi ya kuzipika. Kwa hiyo shindano letu litakuwa la miezi miwili, mwezi wa 10 na wa 11. Na tunawahamasisha waambie wazazi wao wanunue. Kwa hiyo kutakuwa kwenye hizo shule 30 wanatakiwa kuleta karatasi tupu ya Indomie. Yule atakayeshinda kuleta karatasi nyingi ndo anapata zawadi. Kuna zawadi nyingi sana, kuna zawadi ya tablet, kuna baskeli. Hizo zote ni zawadi kwa ajili ya hilo shindano. Indomie gramu 70. Gramu 70 tunaamini ni portion ya mtu mmoja. Jinsi ya kupika, inatumia glasi moja na nusu. Unachemsha maji kwanza, yakishapata maji moto unaifungua itambi. Ukishaifungua humo ndani kuna spice. Ndio maana tuna ladha za aina tatu. Tuna ladha ya kuku, nyama ya ng'ombe na hii mboga mboga. Hii ndio spice yake. Huku kuna pilipili, huku ndo kuna spice ambayo ndo kama hii ya mboga mboga. Kwa hiyo ukiweka humo unasikia hiyo ladha. Kwa hiyo maji yashachemka, unaifungua itambi. Ipo hivi ni block. Unaivunja, unadumbukiza ndani ya maji ambayo yanachemka ndani ya jikoni. Ukishaingiza unafunika. Hii ikianza kuiva inajiachia. Ikishajiachia unachukua spice yako unafungua nayo unachanganya nayo. Unakoroga, unasubia dakika 3 au hadi 5. Chakula chako kipo tayari kuiva. Unaweza kula na sosi yoyote ya nyama, maharage, mboga mboga, chochote unaweza kuchanganyia.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kuweza kufika mahali hapa na kuweza kuwa pamoja na ninyi kwa ajili ya hiki kidogo ambacho tunakwenda kukifanya. Tulipopokea barua kutoka katika shirika hili tulifurahi sana, kwa sababu ni kitu ambacho nakwenda kuboresha kutoa elimu kwa wanafunzi wetu, na shule zetu tayari zimeshachaguliwa ziko 5. Tukasema tutakuwa tayari kwa ajili ya ushirikiano pamoja nao. Walimu wako tayari, na hata tulivyokwenda kuambia kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinakuja kio kinapikwa, wote walifurahia. Niweze kusema hata mkurugenzi wetu naye akasema kwamba tuje tusikilize vizuri ili kwamba tutakapoanza mikakati yetu tuweze kupeleka vizuri kwa walimu waweze kufahamu na wanafunzi waweze kufahamu. Kwa hiyo kama afisa elimu, kaimu afisa elimu, mimi niwakaribishe tu katika manispaa yetu ya Kigamboni kwamba tuko pamoja na ninyi bega kwa bega. Litawasaidia kwa sababu wapo ambao watakuja kwanza kutoa elimu kwa jinsi ambavyo tulivyopokea barua yao kwamba watakuja kutoa elimu. Hii ni kwamba huwa tunaitumia lakini hatujajua sana faida. Sasa kama nilivyosikia kutoka kwa mwenyekiti ambayo yani mwenyekiti wa mafunzo kwamba inatumia dakika 5. Kwa hiyo mwanafunzi unafahamu habari ya chakula. Wengi huwa wanakwenda, wanaweza karudi shuleni bila kula kwa sababu ya chakula kimechelewa, au wakati mwingine yani maandalizi yake yakachukua muda. Lakini dakika 5 naamini kwamba wanafunzi pamoja na walimu wetu watakwenda kupenda. Kwa hiyo itasaidia sana hata kuinua elimu, maana kama mtoto ameondoka kutoka shule, nyumbani bila kula, akatoka amekula chakula, lazima elimu itapanda. Na hata utoro mwingine huwa unasababishwa na kukosa chakula. Kwa hiyo kama watoto wetu watapata chakula ambacho kutengeneza ni rahisi, naamini elimu itapanda.
Zoezi litakuwa ni la uwazi, halina upendeleo wowote kwa sababu tumeshirikisha bodi ya michezo kwenye kuonesha kwamba hili zoezi lipo wazi. Na vile vile pia kwenye nilivyosema zawadi, na shule nazo zitakuwa zinapata zawadi. Kwa kila shule ambayo watoto watakuwa wameshinda, nayo shule inapata zawadi, na mwalimu aliyosimamia hilo zoezi naye anapata zawadi. Kwa hiyo nimesisitiza tena kwenye zawadi, na litakuwa ni la uwazi kabisa. Hii ndo tunaanza, tunaangalia, na vile vile tunaamini shule ya msingi ndio kila kitu kinapoanzia. Kwa hiyo tunaamini wao wakishakuwa vizuri tangu chini, wakiendelea wanaendelea hivyo hivyo. Lakini mayo tunaangalia mwitikio wa hii program tunaoanzisha sasa hivi. Ikiendelea kupokelewa vizuri, tutaendelea shule za sekondari hadi vyuoni. Kubwa ni elimu ya kupata uelewa wa watu wote. Yaani wajue Indomie ni nini, inapikwa kwa muda gani, ndani ya Indomie kuna nini, kuna nini na kuna Kuna faida gani? Kwa hiyo ni elimu sana sana. Kikubwa kama taasisi tunataka kuelimisha watumiaji, walaji. Hiyo ndio kubwa zaidi. Tani ipo, kuna hiyo program nyingine ipo inaendelea mpaka sasa hivi. Lakini tumekuja na program hii kwa ajili ya shule kwa kuamini shule za msingi ndio watu wanapoanzia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.